Haya, asalamu alaikum, asalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Ndugu zangu wateja, leo niko katika shamba letu jipya kabisa la viwanja ambavyo linapatikana ni hapa Kitonga, wilaya ya Ilala. Kutoka hapa Kitonga, wilaya ya Ilala kuja katika mradi wetu wa viwanja hivi ni barabara ya kuelekea Yombo Mpela, almaarufu panajulikana kama serikali za mitaa. Serikali za mitaa au maliasili, ndipo vinavyopatikana hivi viwanja katika shule ya msingi ya Yombo Mpela, ndipo vinapopatikana viwanja hivi kwa sababu shule haiko mbali, hospitali haiko mbali, barabara kubwa inayokwenda kuelekea kutokea Mkuranga ambayo ni hii barabara ya Yombo Mpela ni kama dakika 2 kutoka katika barabara kubwa kuja katika hivi viwanja ni dakika chache tu. Na kutoka pale Kitonga stendi, tunaongelea Kitonga stendi katika hii barabara ambayo ni ya Yombo ni kama kilomita 2 kufika katika mradi wetu huu. Hivi viwanja vimekatwa kwa ukubwa wa square mita 20 kwa 20, vimekatwa kwa ukubwa wa square mita 20 kwa 20 kwa thamani ya shilingi milioni 2 tu pesa za Tanzania, kwa thamani ya shilingi milioni 2 tu ambao ni bei elekezi, bei ya ofisini. Kwa cha msingi ni wewe kuchukua namba za simu za Daktari Hakwea Hakwea kunipigia simu. Napatikana kwenye namba ya simu 0713 96 62 96. Napatikana kwenye namba ya Airtel ni 0787 96 62 96. Voda ni 0765 50 70 40. Namba hizi zinamilikiwa na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Viwanja vyetu vipo katika ukubwa wa square mita 20 kwa 20. Bei elekezi ya ofisini ni shilingi milioni 2 tu pesa za Tanzania. Cha msingi ni wewe kuacha kazi, kufanya kazi, uje ukague shamba letu, uje ukague mradi wetu, uje ukague viwanja vyetu. Ukiwa umependa basi unaruhusiwa kuchagua viwanja unavyovitaka, kama ni viwanja 10, viwanja vinne, viwanja vitatu, kiwanja kimoja, kulingana na uwezo wa mfuko wako tajiri. Viwanja hivi bana, unaruhusiwa kulipa kwa installment. Unaruhusiwa kulipa kwa installment, inategemea unachukua viwanja vingapi, na kama unachukua viwanja vingi basi kumbuka kwamba kuna deposit ya bei itapungua kidogo, kwamba kuna ofa unapunguziwa we mteja kama unachukua viwanja vingi. Lakini bei yetu ni shilingi milioni 2 tu, ambao ni bei elekezi, bei ya ofisini ni shilingi milioni 2. Viwanja vina ukubwa wa mita 20 kwa 20. Hii ni Kitonga ya Ilala, njia ya kuelekea hii ni barabara ya kuelekea Yombo, barabara ya kuelekea Yombo hapa alimaarufu panaitwa Yombo Maliasili. Kutoka Yombo hapa kutoka hapa Maliasili katika stand, katika shule ya msingi basi ni kama dakika 2 kuja katika hili shamba letu ambalo tumekata viwanja. Mteja unaruhusiwa kununua kwa installment kama ndani ya miezi 6 huo umeshamaliza deni tajiri. Viwanja ni vingi kama unavyoona, huduma za kijamii ni nyingi, gari za mchanga hazitoki mbali kama unavyoona tajiri. Wewe kazi ni kwako, yani unanunua kiwanja, gari ya mchanga inakumwagia hapo hapo. Unanunua kiwanja chako, unakwenda chini kule, unagongea na mwenye gari anakuletea mchanga hapo. Viwanja viko juu kabisa kama unavyoona tajiri. Huduma ni safi kabisa, utajenga kwa unafuu kwa sababu mchanga hautoki mbali. Utajenga kwa unafuu kwa sababu mchanga hautoki mbali tajiri. Nenda katika peji zetu za Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Utakutana na bidhaa zetu, utakutana na kazi zetu. Nenda katika mazingira hayo kama unavyoona tajiri. Viwanja ni milioni 2 vinaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Kama unavyoona mazingira ni mazuri tajiri. Viwanja vinapatikana Yombo Mpela. Viwanja vinapatikana wapi? Yombo Mpela ndipo vinavyopatikana viwanja hivi. Kila kiwanja kinatazama barabara. Barabara zetu ni kubwa kabisa zenye ukubwa wa futi 20 kwa futi 20. Unalipa kwa installment. Kama unachukua viwanja vingi bei inapungua tajiri. Kama unachukua viwanja vingi bei inapungua. Kama unachukua viwanja vingi bei inapungua. Majumba kama unavyoyaona Nyumba ni nyingi kabisa, watu wameshanunua, watu wameshajenga na makazi tayari yamesha yani sio unanunua sehemu kwamba makazi hakuna, wewe ndio unakuja kuanza mji. Hapana, unanunua kiwanja chako, makazi ya watu tayari unayakuta. Kazi ni kwako tajiri, kunipigia simu nikupokee pale Kitonga stendi, nikulete katika mradi wetu wa viwanja. Asanteni sana. Daktari Dalali Hakwea Hakwea ndo mimi ambao ninaongea hapa. Karibuni sana, asanteni.